Bana, karibu sana tukuhabarishe mengi ya kimichezo na hii ni Ngaiza TV. Bana, kutokea baada ya kutoa ubingwa wa 30 klabu ya Young Africans tayari wakiwa wanaelekea mwishoni kabisa mwa msimu mara baada ya kutoa kombe lao la 30, yani nazungumzia ubingwa wa mara 30 toka ligi kuu ya bara ianzishwe, na mara baada ya kutangaza ubingwa hapo juzi baada ya kushusha kipigo kwa Mtibwa Sugar, tayari wameanza maandalizi ya kumalizia michezo ambapo wamebakiza michezo mitatu tu ya ligi kuu ya Tanzania bara, na kisha tutaweza kuona zile shamra shamra za kombe lao kama ilivyozoeleka hapo awali. Bana, tumekuletea hapa majina ambayo kocha Miguel Gamondi, kocha wa Young Africans, ameweza kuyakata kuelekea msimu ujao, ambapo ametaja kikosi cha wachezaji ambao anahitaji kusalia nao na baadhi ya nyota ambao anatarajia Young Africans kupitia engineer aweze kuwasajili katika kikosi chake. Hapa ameweza kuainisha baadhi ya wachezaji ambao anatamani wasiwe katika sehemu ya kikosi kuelekea msimu ujao, ambapo anatarajia kuanza kujiandaa. Ikumbukwe tu msimu utaanza mapema sana Julai, mara baada ya mapumziko mafupi kabisa, ambapo ameweza kuanza na huyu beki wa pembeni, nazungumzia Jose Lomalisa. Huyu ni mchezaji kutoka Demokrasia ya Kongo ambaye ni beki wa pembeni ambaye anaonekana mkataba wake haujaongezwa na anatarajia kuondoka, ambapo kocha Miguel Gamondi anahitaji mbadala wake mwingine, ambapo tumeshuhudia katika nafasi hiyo akicheza Kibwana Shomari pamoja na mchezaji mwingine. Pamoja na hayo, kocha Miguel Gamondi ameweza kuainisha jina la kikosi ambacho anakihitaji kiwepo wachezaji mbalimbali kutoka kule Demokrasia ya Kongo. Mchezaji wa pili ni Metacha Boniface Mnata. Metacha Boniface Mnata, goalkeeper ambaye yupo golini kwa Young Africans, ambaye kocha Miguel Gamondi ameonesha kuwa anahitaji aondoke kwa ajili ya kusajili goalkeeper mwingine ambaye hatoweza kuruhusu, ambapo Djigui Diarra goalkeeper namba 1 ataweza kuwa hayupo langoni. Pamoja na hayo, tumeshuhudia namba 6 yule aliyezungumzwa kwa muda mrefu, namzungumzia Skudu Makudubela ambao ni mchezaji kutoka kule Afrika Kusini. Miguel Gamondi tayari amewasilisha jina lake mezani kwamba asiwe sehemu ya kikosi cha Young Africans kuelekea msimu ujao. Hii ni baada ya kuonesha kiwango hafifu katika duru za msimu huu katika michuano yote. Skudu Makudubela ambaye alikuja kwa jina kubwa zaidi, lakini kile ambacho amekileta akijaonekana kuwa na manufaa kwa Young Africans. Pamoja na hayo, mwingine ni mchezaji raia wa Zambia, anamzungumzia Kennedy Musonda ambaye na mkataba wake unatamatika mwishoni mwa msimu huu, ambapo kocha Miguel Gamondi tayari ame